What's good kama kawas, mimi naitwa MK Mzalendo, tukizihesabu kilomita kuelekea Kibaha. E bwana, huko ni mkoani Pwani mzee wangu. Sasa unataka kujua leo kuna nini mzee? Usisahau kusubscribe na kufuatilia Tuty TV kama kawas. Behind the camera naitwa Nasi Mlai. Mimi naitwa MK. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaweza kunicheki kama official_MK. E bwana, leo tuko ndani ya msafara na ni moja kati ya watu ambao wanashiriki leo kwenda kujua what's going on Kibaha mzee wangu. Twenzetu Kibaha. E bwana, hii hapa. Let's go. Twenzetu Kibaha bwana, ni moja kati ya maeneo siku ya leo itakwenda kutengeneza storia kubwa kabisa maeneo ya Kibaha. Bwana, of course tunahesabia kama ni mkoani Pwani au sio? Na hii niko ndani ya moja kati ya safari ambazo tukielekea huko, na moja kati ya watu ambao unapata kuwaona ni hawa hapa nyuma yangu, au ni moja kati ya watu ambao siku ya leo wanakwenda kusafirisha msafara huu na kwenda kufanya makubwa ama kwenda kuonyesha makubwa. Let's go, twende tukazungumze na watu ile kwa ajili ya kujua nini kitakachoendelea Kibaha. Twenzetu Kibaha wewe. Hey bwana, kuna moja kati ya watoto wazuri ladies. Eh bwana, wasikiu bwana, ngoja nipige story na huyu kwanza. Eh bwana, mambo kama kaa. Ngoja nipige story kidogo. Hey, what's good? Mambo mpoa mzima?
Safi, mambo mzima, kawaida,
Mbona umependeza hivyo? Alafu mbona kama uko na vibe sana? Nataka tujue kitu gani kimekufanya umekuwa na vibe siku ya leo? Vipi yani?
safi tu.
Yani kitu gani sasa yani tunataka tujue huko kuna kitu gani kimeandaliwa labda kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao watasafiri kuelekea kwenye msafara.
Huko kuna show moja hatari
Wacha bwana.
kabisa,
Kwa ni kitu gani ambacho labda wewe unatamani sana kwenda kukikuta huko?
ndo naenda kuviona sasa hivyo vitu ambavyo
Yaani moja kati ya watu ambao pengine labda hatukupata kusikia kwamba huko kuna nini. Wewe unaweza kuwa unajua huko kuna nini kimeandaliwa leo.
huko kuna show, huko kuna show
Kwa hiyo vibe leo kunataka tuende kujua kwa nini kuna.
tunaenda kujua huko huko sasa.
Eh bwana, huyu ni moja kati ya watu ambao wanasafiri kuelekea Kibaha. Twenzetu Kibaha mzee wangu. Eh bwana, ngoja nirudi nyuma kidogo huko nipige story kidogo na washikaji. Hey, what's good bro?
Kama kawa fresh.
Kama kawa. Mnyamwezi mmoja hivi alafu umepoa sana.
Yeah.
Eh bwana, nataka tujue moja kati ya watu ambao wao wanaelekea huko leo. Kuna nini huko mbele?
Hapo kuna tamasha fulani, kuna show fulani imeandaliwa ya kibabe ya Kinyamwezi. Unajua sasa. Kwa hiyo sisi wote hapa tuko pamoja kwenda kujumuika kwenye hilo jambo.
Au si? Yeah man.
Tunaenda kuua, tunaenda kuchinja.
Yeah, au si?
Yeah.
Ah, inaonekana una bashasha sana mzee wangu. Natamani kitu gani kukikuta huko mbele?
Nisingependa kuongea vitu vingi kwa sababu naweza nikasema kuna kitu nakitaji afu kipo kikali zaidi ya kile. Kwa hiyo ninayokutana nayo huko yote mimi nitaishi nayo, nitakumbatiana nayo hivyo.
Au si?
Yeah.
Imeisha hiyo. Bwana, moja ni kati ya watu ambao wanasafiri katika msafara. Hey, I got my boy brother. What's good my man?
Shosho ile ile tumbadi.
Kama kawa. Manchebe. Noma sana bwana, nimefurahi sana kukuona na wewe ni moja kati ya watu ambao siku ya leo wanakwenda kutengeneza storia mkoa wa Pwani, maana wote tunazungumzia mkoa, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Bana, nataka tujue huko kuna nini mzee, labda kimeandaliwa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha siku ya leo inakwenda poa sana.
Huku bwana, hususan tunaenda kusaka vipaji, naweza nikasema, unajua tushakariri vipaji vile watu wanaona Bongo Star Search, kuna watu wanaimba, vipaji viko vya aina nyingi, unajua hata kucheza pia vipaji, unajua, na tushazoea pia kuna dance mia mia wanacheza wanaume tu. Sasa huku tunaenda kusaka vipaji vya wanawake, yaani mwanamke ambaye anaweza kucheza vizuri, kuna shindano wanashindanishia, wanapata hela hivyo, yani imekuwa kama ajira pia, tunaenda kufumua vipaji, naweza nikasema hicho ndio kikubwa sana ambacho tunachoenda kukifuata huku.
Manchebe ni moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya vizuri sana kwenye mziki. Tunahitaji kufahamu vipi muhimu kwa huko watu ambao wataenda kukupokea. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unatamani sana ukifika huko?
Na mimi natamani tu kwanza, unajua hakuna kitu ambacho tunachotamani sisi wasanii kama unatamani ya kuwa kile kitu ambacho unachokipanga katika akili yako na kiwe vile vile kama unachoenda kukutana nacho huko. Kama napanga sasa hizi nikifika pale nikianza na goma hili watu walimbe na walimbe kweli, hicho kitu ndo ambacho natamani yani, unajua zile shere na waitike shere vile vile yani. Yeah, hicho ndo
Bwana, siku ya leo hii ndio itakuwa ya kwanza labda kwenda kutengeneza story kwako au before tayari ulishafanyaga hii kitu?
huku kwenda Kibaha.
Yeah, kwenda Kibaha ndo kwa mara ya kwanza.
Kibaha nishai kufanya show na Manfongo lakini kama miaka 4 ya nyuma. Kwa leo inakuwa naweza nikasema labda ndio mara ya kwanza kwa sababu show ya Manfongo ilikuwa si show yangu, ilikuwa kama msindikizaji, lakini leo si unaona niko mimi, niko na mkongwe nyuma Izze Money, yuko Manfongo, tuko wengi. Si unajua zile kwa sasa leo imekuwa ya kwangu mimi, sio ya kumsindikiza mtu.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, kimuemue hakuna kile kihofu labda cha kuhofia huko mzee wangu.
Sasa namuhofia nani? Wote nilikuwa nao wakongwe na mimi mkongwe, niko na blaza Izze Money mkongwe.
Au sio?
Sasa mimi namuhofia Izze Money. Izze Money yenyewe hawezi kunihofia mimi, namuhofia Manfongo, namuhofia nani mimi?
Au sio?
Sina nonofia.
Eh bwana, tulikuwa na Izze Money mzee wangu mtumbadi huyo hapa bwana, inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Kama kawa mzee. Eh bwana, naona umepoa sana brother.
Yeah. Ah, unajua wakati mwingine lazima urelax ili ufanye kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Ni kitu gani labda pengine labda ulikuwa unatamani sana siku ya leo wakikute huko brother?
Yeah. Watu tu wawe wengi.
Yeah.
Unajua sehemu yote ambayo watu watakuwa wengi lazima kutakuwa kuna vibe.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Na ni kitu gani pia labda utakuwa umewaandalia huko mzee? Tunafahamu kivumbi chako kwenye mziki brother.
Kama wanakifahamu nao wanakifahamu, hakuna haja ya kuhadisia.
Wewe hii ni kwa mara ya kwanza au ni muda mrefu toka umeenda huko?
Na muda kidogo, unajua kawaida ya kazi ninavyofanya, kama nakuwa nimeenda sehemu sitakiwi kurudi chini ya miezi 3. Kwa hiyo ni muda kidogo, miezi 3 ni kipindi. Na hiyo inakuwa ni kitu kizuri kwa msanii, kwa sababu kama nafanya leo, miezi 3 inayokuja kama nitakuwa nimejaliwa uhai, maana yake nitakuwa na vitu vingine vizuri vipya. Kwa hiyo huku nafikiri kama nyuma miezi 8 au 9 sijakuja huku.
Of course tunafahamu kama mashabiki ni moja kati ya watu ambao kwako ni mabosi, au sio? Pengine wewe umeandalia nini huko?
Kawaida ya bosi ni kumfanyia kazi nzuri tu ili asifikirie kukufukuza. Yeah.
Yes, bwana twenzetu Kibaha.
Oa,
Bwana hawa ni moja kati ya watu ambao watakwenda kuwakilisha vyema sana mzee wangu.
tupo na producer mkubwa.
Hawa ni marejendi katika mziki na tunaelewa kivumbi chao, sio bana?
Hujarudi hapa bado.
Twenzetu Kibaha, tuko ndani ya safari kwa ajili ya kwenda kujua nini kitakachokwenda kuendelea.
Bwana, tuko na producer
Tupo
What's going on?
Diblo, eh?
na producer Diblo
Yeah, wacha
Huyo ndio Diblo Untouched
alofanya nyumba
bwana.
alofanya nyimbo ya Zuchu.
ndogo, nyimbo ya Zuchu.
Bwana.
Sasa mbona unashindwa unapishana na
Bwana
Kubwa sana
vitu vizuri kama hivyo, eh?
Zuchu bwana tutamani awepo bwana producer.
Tubadi unajua tupo na Provide Nation hapa.
Inakuwaje hii?
Kutokana na mazingira, unajua sio kila kitu yeye aje tu from nowhere. Lazima kuna mipango, maandalizi. Kama maandalizi wangeweza kuongea na bosi na management nini, anaweza kuja, wana vitu vya kawaida tu.
Kwa tetesi ambazo tunasikia kwamba leo tunaweza tukaenda kuibua vipaji kidogo huko. Je, kwa upande wako vipi? Kuna watu ambao pengine unaweza ukawaona huko ukapenda alafu ukatoka nao?
Yeah, sure. Pia mimi mwenyewe pia natafuta msanii pia.
Wacha bwana.
Kwa na imani kama naweza nikapata msanii mzuri, naweza nikamchukua nikamiliki, tukaweza kufanya kazi, tukaweza kusaidiana, Mwenyezi Mungu akabariki, naye anaweza akafika sehemu yake na akatimiza ndoto yake ambazo alikuwa anazihitaji.
Bwana, hapa ndo kiwanda cha kuandaliwa mziki. Uwezo wako ni mkubwa sana katika kuandaa mziki. So tuzungumzie kidogo tu, vipi kwa uwezo hapa brother, unaonaje katika mziki?
Mzee, hatari.
Yeah.
Hatari, watu wanakanyaga, watu kweli wanaumiza, na kila mtu ana njaa, kila mtu ana hasira. Umeona? Kwa ni kila mtu anafanya kitu kizuri. Hamna mashindano, lakini kila mtu anafanya kitu kizuri.
Au sio? Bwana umetisha sana. Hey, twenzetu Kibaha bado tunaendelea kuwakilisha ndani ya usafiri huu hapa, au sio bana? Bwana hapa nyuma naona ladies, hey, what's good, mambo mzima. Mbona kama una hofu hivi? Mbona kama hauko una vibe siku ya leo?
Ya mwaga basha yake wanaweza kuwa.
Kama msanii wa kike.
Hey, mambo mzima. Unaitwa nani? Bwana, watu watamani kujua huko unaenda peke yako huko kuna mtu ambaye anaenda naye bwana.
Naye huyu hapa.
Shemeji yuko wapi? Shemeji ndio huyu.
Yeah.
Bwana noma sana. Hey, twenzetu Kibaha mzee wangu, tutakuwa tumetisha namna hiyo hapo. Let's go. Tuty TV, usisahau kusubscribe, kucomment kwa chochote kile ambacho unastahili kuzungumza na sisi. Kama kawa Azmiri wa Mzalendo. Let's go. Toa dingi.